Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya ameongea na waandishi wa habari katika makao makuu ya DRFA na kueleza maandalizi ya mchezo wa fainali ya ligi ya vijana mkoa wa Dar es Salaam utakaochezwa kwenye uwanja wa Bandari Jumapili ya Julai 14, 2024. Fainali hiyo itazikutanisha timu za Tambaza Youth Football Club dhidi ya Tandika United.
Awali ya yote naomba nishukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo, siku ambayo ni Jumamosi. Tupo hapa kwa ajili ya maandalizi yetu ya fainali ya siku ya kesho, siku ya Jumapili ambayo tarehe 14 tunacheza fainali under 17. Fainali ambayo sisi kama uongozi wa DRFA tuliamua kuanzisha mashindano kwa tija moja kubwa sana kuangalia mpira ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hasa vijana under 17, na ni mashindano ambayo tumechezesha kwanza wilayani. Kwa wilayani zimepatikana wa mabingwa ambao mabingwa hao tumekuja tukaunda mkoa kila wilaya imetoka kila wilaya imekuja timu nne nne. Kwa maana yake jumla kuna timu 20, ndani ya timu 20 shindano limeenda mpaka dakika za mwisho wamepatikana watu ambao wameingia fainali. Timu zote zilizoshiriki kwa kweli walionyesha quality hali ya juu sana, lakini katika ushindani lazima bingwa apatikane, na kesho tunaenda kwenye fainali kutimisha haya mashindano na bingwa atapatikana kesho. Na sisi kama DRFA tupo katika maandalizi ambao haya mashindano tumeanzisha na tumeshaweka zawadi kutoka na mabingwa ambao atapatikana kesho na mshindi wa pili. Sisi DRFA kuna kiasi cha hela tutazitoa kwa bingwa ambao atapatikana kesho na mshindi wa pili. Kuna hela taslimu, kuna jezi, kuna mipira, na hao unajua ni hao ni vijana bado wanakuwa wanataka wacheze muda mrefu. Kwa hiyo tumewaletea na mpira, tutawakabidhi pale ili waendelee kucheza mpira kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo niombe tu wana Dar es Salaam, wapenzi wa mpira wajitokeze siku ya kesho kuanzia saa 10, mechi itakuwa nzuri na tegemeo letu ni kuona uwanja unajaa na hao vijana kuona kama wanachokifanya ni sahihi katika ndani ya mkoa na waweze kupata hata timu ambazo zipo zinacheza katika ligi kuu, ligi champion. Tunaweza kupata vijana wapo wazuri sana, tukatengeneza under 17 katika hizi timu, wajitokeze. Na baadhi ya timu kubwa tumeongea nao, wameshanihakikishia kesho watatuma wakilishi wao, makocha waje angalia vijana na ambao watabahatika kuchaguliwa kesho, niwatakie kila heri ili wanapoenda huko wafanye vizuri zaidi. Cha msingi angalia nidhamu katika mpira. Sasa hivi mpira ni ajira, mpira ni biashara. Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi wanapobezi kwenye mpira, maana yake wanatengeneza ajira katika maisha yao. Karibuni sana siku ya kesho, mrudike ndani ya DRFA, ndani ya Dar es Salaam katika fainali ya siku ya kesho.
Kwa jina naitwa Ramadhani Shaulitanga, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya soka la vijana mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaiteni hapa leo kwa ajili ya kupitia kwenu nyinyi tuweze kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na tukio letu la mchezo wa fainali ya ligi ya vijana ambayo itafanyika kesho katika uwanja wa Bandari. Mashindano haya yalianzia wilayani ambapo katika wilaya zetu tano za mkoa wa Dar es Salaam kila wilaya ilitoa wawakilishi wanne, tukapata timu 20, tukacheza katika ligi ya mkoa na sasa hivi tupo katika hatua ya fainali. Na timu zilizofanikiwa kuingia fainali ni timu ya Tambaza Youth Academy pamoja na timu ya Tandika United. Tunapenda kuwafahamisha umma kwamba sisi kama viongozi wa mpira wa mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi tumeamua kutilia mkazo katika soka la vijana, kwa maana ya kwamba huku ndiko ambapo kwenye msingi na ndipo wanapotokea wachezaji wengi ambao baadaye wanakuja kuwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri sana na ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa kulingana na jinsi tulivyoziona timu ambazo zimefanikiwa kufika fainali. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme kwamba niwakaribishe sana wananchi, mashabiki waje kuangalia vipaji, waje kuangalia wachezaji chipukizi wanavyopambana.